Alfajiri ya kuamkia leo, Eliud Samuel, huyu ni comedian, ametushtua sana baada ya kuposti video ambayo inaonyesha gari yake mpya kabisa. Na of course hii gari Eliud siku chache zilizopita ni kama alikuwa ametoka kuinunua, na ni kama watu walikuwa wanamlia rada. Wezi amevamia nyumbani kwake ambako anaishi na kuondoka na baadhi ya vifaa ambavyo vilikuwa kwenye gari yake. Na ameshare video hii, ameandika kwamba hatukuchoka lo. Oh my God, hii video inasikitisha sana. Yaani kama wewe ni mmiliki wa gari alafu unaamka asubuhi nyumbani kwako unakutana na tukio kama hili, oh, unaweza hata usiendelee kufanya chochote. Lakini all in all, nimependa kila ambacho amekifanya Eliud Samuel kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amewaambia tu mashabiki zake kwamba mkiviona huko mjue vya wizi jamani. Eh? Ila Makongo sio mchezo. Na of course Makongo ndiko ambapo anaishi Eliud Samuel, na mimi nawaomba watu wangu wa 7 Media nitaenda kufanya mahojiano na Eliud tuweze kufahamu kiundani zaidi gari hii imekuwaje, ulinzi usalama wa pale nyumbani, na kwa nini sasa ikatokea mpaka kufikia hatua hii. Kwa nini mpaka wezi wameingia nyumbani kwa Eliud kuvamia na kumfanyia hivi? Je, kuna watu ambao wana ubaya nao au imekuwaje? Nimependa kila ambacho mastaa wenzake, yani wasanii wamekuja kurespond kwenye hii posti ya Eliud. Watu wameandika mambo mengi sana. Kuna mtu ameandika kwamba wezi huwa ni wananchi wenye njaa, ila hawajui tu pa kupatia chakula. Tunawasaidia kwa kuwaweka ndani ili wawe wa msosi wa bure, wakiendelea kuisaidia nchi kama kulima na kadhalika. Pole sana kaka. TX Dula, huyu ni comedian mwenzake, rafiki yake wa karibu sana, ameandika kwamba inaumiza sana, pole sana mzee wangu. Huyu anajiita TX Subaru. Sasa sijui kama TX Dula ingekuwa ni Subaru yako imefanyiwa hivyo, sasa hivi tungekuwa tunazungumzaje? Ungekuwa umesharudi Mbeya au tungebaki hapa hapa shehe wangu? Sawa. Kuna mmoja akaandika kwamba huyu ni Madii, ameandika wasamee hawakuwa na namna ya kutatua matatizo yao. Eh? Na tunafahamu kwamba Eliud Samuel ni mtu ambaye anapenda ibada, ni mtu ambaye anapenda sana kumwabudu Mungu. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba atakuwa amesamee na gari yake atairekebisha. Koi Mzungu, huyu ni kama bosi wake, ameandika kwamba sehemu moja ya maisha ni kupoteza vitu au watu kwa ghafla hivyo, lakini Mungu anatukumbusha tushukuru kwa kila jambo, hata yale ambayo hatuyafurahii. Pole sana mdogo wangu, uzuri ni kwamba hawajachukua juhudi na imani yako, kwa hiyo mapambano yanaendelea na gari ipo. Ndaro amekuja kuandika kwamba du, pole mzee wangu. Huyu ni Daya ameandika huwezi kuelewa mwana anapitia nini kama hujakutwa na tukio kama hili. Mimi nataka niwape ushuhuda wa kweli kabisa. Mimi nimelishuhudia hili nyumbani na nimeshuhudia gari aina ya AST hii alikuwa akitembelea mfanyakazi wa nyumbani pale, na ilichukuliwa vifaa vyote kama hivi ambavyo unaona video ya Eliud Samuel ambavyo amefanya. This is not good na inabidi tukemee matukio kama haya. Mimi naitwa Chance, kaa hapa hapa usichoke. 7 update zinaendelea kumiminika kwa wingi.